Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamal anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na sahaba zake na ahli zake na wote watakaoshika mwenendo wake mpaka siku ya malipo. Mada ambayo nimepewa dhamana ya kuizungumza ni kuhusiana na nafasi ya mwanamke katika Uislamu. Mada hii nimeigawanya katika vipengele vikuu vitano ambavyo nitavizungumza kwa muhtasari kutokana na muda. Kipengele cha kwanza ni asili ya mwanadamu. Kipengele cha pili ni hali ya mwanamke katika jamii kabla ya Uislamu. Kipengele cha tatu ni hali ya mwanamke katika jamii baada ya Uislamu. Nne, haki za mwanamke katika Uislamu. Na kipengele cha tano itakuwa ni nafasi ya mwanamke wa Kiislamu katika jamii. Tuanze na kipengele cha kwanza ambacho ni asili ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika surati Nisa, sura ya 4 aya ya kwanza, ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna fi wal arham inna Allaha kana alaikum raqiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kutuambia sisi wanadamu, enyi watu, hakika yeye Mwenyezi Mungu ametuumba kutokana na nafsi moja na akajaalia kutokana na nafsi hiyo mkewe, na kutokana na wawili hao basi akajaalia wanaume na wanawake wengi. Mwenyezi Mungu hapa anaonyesha ile asili ya nani? Ya mwanadamu, kwamba mwanadamu alianza kwa kuumbwa na mmoja ambaye ni baba yetu Adamu alayhi salam. Kisha kutokana na Adam akaumba mkewe ambaye ni mama yetu Hawa. Lakini baada ya kumuumba Adamu na Hawa ndipo tukaumbwa sisi wanawake wengi na wanaume wengi. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kwamba asili ya mwanadamu ni hii moja. Hakuna tofauti ya kiasili baina ya mwanamke na mwanaume. Wote wawili kwa umoja wao wametokana na maumbile yaliyofanana. Wote wameumbwa na Allah Subhana wa Ta'ala, na kuumbwa huko wote tumeumbwa kwa lengo moja la kwamba sisi ni makhalifa katika hii ardhi ya Allah Subhana wa Ta'ala, na ametutaka Mwenyezi Mungu katika dunia hii basi tumwabudu yeye tu na tusimshirikishe na kitu chochote. Katika jamii za kale mwanamke alionekana yeye kama bidhaa tu. Mwanamume ndo alikuwa na mamlaka yote kuhusiana na nani? Na mwanamke. Hakuwa na haki ya kuolewa, ya kujichagulia mume anaye mtaka. Wazazi wakiamua wao wameamua. Hakuwa na haki ya kutaja mahari. Mahari ilikuwa ni haki ya nani? Ya wazazi, na wao ndo wanaamua wakutajie mahari kiasi gani. Yaani yeye alichukuliwa kama ni kitu duni.
Hakupewa ile hadhi na nafasi kama kiumbe kama alivyo kiumbe mwingine mwanamume. Lakini tatu, mwanamke alichukuliwa kama ni chombo cha kumstarehesha na kukidhi matamanio ya kimwili ya mwanamume. Kwa mwanamke alikuwa anachukuliwa kama chombo cha nini? Cha starehe. Tukisoma katika historia kabla ya Uislamu, hata mabwana wakubwa walikuwa wakitaka kufurahia, wanakaa, anaitwa mwanamke, anavishwa mavazi ya kupendeza na yasiyokuwa na nini? Na stara, anapita mbele ya wanaume akinengua, ili wale tu wanaume wajisikie furaha na wajisikie raha. Lakini kabla ya Uislamu mwanamke alikuwa hana uhuru. Mwanamume yoyote akimhitaji basi anaweza akafanya nini? Akampata. Hana uhuru wa kukataa, hana uhuru wa kuchagua chochote kile. Ina maana kwamba mwanamke yeye alidunishwa kuliko kawaida. Lakini nne, mwanamke alihesabika kuwa ni chombo cha uzalishaji na hakuwa na uchaguzi au uhuru wa kupanga na kuamua. Hata ndani ya familia mwanamke alikuwa hana sauti. Hawezi kusimama au kukaa mbele ya wanaume akasema chochote, iwe mbele ya baba yake, iwe mbele ya kaka zake, hata mbele ya nani? Ya mume wake. Huko ndo kabisa utasema nini wewe mwanamke? Toka lini mwanamke akawa na jambo linayokufaa? Toka lini mwanamke akawa yani na ushauri wa kuweza kumshauri mwanamume? Hii yote ni miongoni ni machache katika mengi yaliyokuwa yanaonyesha jamii ya kale kabla ya Uislamu namna gani ilikuwa ikimtazama mwanamke. Katika baadhi ya jamii mwanamke alikuwa hata akiwa katika ada yake ya mwezi haruhusiwi kuchanganyika na watu, anatengwa, anatakiwa akae peke yake, kwamba yeye ni mchafu, yeye ni najis. Akakae huko mpaka ada yake ya mwezi ifanye nini? Iishe. Haruhusiwi kupika chakula watu wakala, haruhusiwi kukaa mahala ambako watu wengine wanakaa, kwamba yeye ni mchafu, yeye ni najis, hafai kutengamana na watu waliokuwa nini? Waliokuwa wasafi. Tukienda kwenye kipengele cha tatu, hali ya mwanamke katika jamii baada ya kuingia kwa nini? Kwa Uislamu. Baada ya kuingia kwa Uislamu chini ya uongozi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Uislamu uliweza kumuondolea mwanamke madhila yote yaliyokuwa yakimsibu: unyonge, udhalili, dhulma, uonevu na unyanyasaji wa kijinsia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kama mkombozi kwa umma, lakini si tu mkombozi kwa umma wote, bali pia alikuwa ni mkombozi kwa wanawake ambao jamii ilikuwa imewadunisha kupita kiasi. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyekuja kumuondoshea mwanamke madhila yote yaliyokuwa yakifanya nini? Yakimsibu. Akamuondoshea unyonge, akamuondoshea udhalili, akamuondoshea dhulma, akamuondoshea uonevu na akamuondoshea aina zote za unyanyasaji wa kijinsia. Uislamu vile vile ukamwekea mwanamke mazingira bora, kanuni na sheria ambazo zimemhakikishia uhuru na usalama wake, zimemhakikishia amani, zimemhakikishia haki, zimemhakikishia usawa na uadilifu katika jamii ambayo mwanamke huyu anaishi. Sehemu ya nne tutaangalia haki za mwanamke wa Kiislamu katika jamii. Haki ya kwanza kabisa ya mwanamke wa Kiislamu ni usawa baina ya mwanamume na mwanamke katika malezi. Usawa baina ya mwanamke na mwanaume katika nini? Katika malezi. Uislamu haukubagua malezi kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume.
Lakini sio tu haikuwabagua, imemtaka mzazi awalee wote kwa usawa, lakini bado ikamfadhilisha zaidi katika malezi mtoto wa kike ukimlinganisha na mtoto wa kiume. Na hili tunajifunza katika hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, fanyeni usawa baina ya watoto wenu katika upaji, yani kuwapa. Lau ningekuwa na wa kumfanya bora mmoja wao, ningemfanya bora mwanamke. Mtume anawaambia wazazi wafanye usawa baina ya watoto wao wote wawili katika upaji. Ina maana anachopewa mtoto wa kike hicho hicho apewe mtoto wa nini? Akipewa elimu mtoto wa kiume na wa kike, akipewa mali wa kiume na wa kike, akipewa uangalizi wa kiume na wa kike, kila atakachopewa mtoto wa kiume na mtoto wa kike apewe. Lakini Mtume akasema kama ingekuwa kuna kumfanya mmoja bora kuliko mwingine, basi angemfanya bora mtoto wa nani? Mtoto wa kike. Kama hiyo haitoshi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema tena, yoyote mwenye mtoto wa kike akamlea vyema bila ya kumpendelea wa kiume, Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi. Yoyote atakayemlea mtoto wa kike asimbague, akamlea kwa wema bila kumbagua, basi huyo Mwenyezi Mungu atamuingiza nani? Atamuingiza peponi. Mtoto wa kike ni tiketi ya kuingia wapi? Ni mlango wa mzazi kuingia wapi? Kuingia peponi. Mtume swalla salam anasema katika hadithi nyingine, mwenye kunilelea mabanati hawa na akawafikisha kwa waume zao wakiwa salama, huyo mtu mimi nimembashiria kuingia peponi. Mwenye kuolea mabinti wangapi? Akawafikisha wapi? Wakiwa dogo hilo, hasa katika zama zetu hizi, ulee binti mpaka umfikishe kwa mumewe akiwa salama. Nafikiri naeleweka nikisema akiwa. Mi huwa nawaambiaga mabinti kwamba ukiolewa siku hizi tu ndo zama zimefanya nini? Zimebadilika. Lakini zamani ilikuwa ukiolewa lazima usindikizwe, si ndio? Na bibi au shangazi au dada. Sasa akishakupeleka kule, kwa wale ambao wanafuata misingi, hata kuzonga atakuacha na mumeo, lakini asubuhi lazima atauliza salama. Hiyo salama hiyo ina maana kubwa. Kumfikisha binti kwa mume akiwa salama sio jambo la nini? La masahara. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi tuliojaliwa mabinti, atupe uwezo, atupe nguvu, atupe ibra ya kuweza kuwalea mabinti zetu mpaka tuwafikishe kwa waume zao wakiwa salama, ili iwe sababu ya sisi kupata ile bishara ya Mtume ya kuingia peponi kwa ajili yao. Hii inaonyesha wazi namna gani ambavyo Uislamu umempenda na umemtukuza mtoto wa kike hata kuliko mtoto gani wa kiume. Pili, mwanamke amepewa uhuru kamili wa kuolewa na mwanaume ampendaye kwa kufuata misingi ya dini. Uislamu umempa mwanamke uhuru kamili wa kuolewa na mwanaume ampendaye kwa kufuata misingi ya dini. Mzazi hana mamlaka ya kumlazimisha binti kuolewa. Kama mzazi amempenda kijana fulani na anamuona kijana huyo ni bora kwa nani? Kwa binti yake, basi amshirikishe binti yake, aongee naye vizuri, aongee naye kwa mahaba, amuonyeshe umuhimu mpaka binti afanye nini? Amuelewe, awe anaingia kwenye ile ndoa kwa na huyo kijana kwa hiari Yake na kwa mapenzi yake. Lakini mzazi hana mamlaka kisheria ya kumlazimisha binti kuolewa na mwanamume ambaye yeye binti hajampenda ama hajamtaka. Hiyo ni kitu cha pili muhimu kabisa katika namna ambavyo Uislamu umemfadhilisha mwanamke katika jamii. Lakini tatu, amepewa haki ya kisheria ya kumwacha mwanaume ambaye hawezi kutekeleza mambo ya msingi ya maisha ama anamwendea nini kinyume. Uislamu umempa mwanamke haki ya kisheria ya kumwacha mwanaume. Hapa tunazungumzia swala gani? La khulu. Kuna wanaume ni mafedhuli, anakwambia najua kuoa sijui kufanya nini, lakini maisha hayafanyi nini? Ukatili upo ndani, haki za msingi hazitekelezwi, maisha kwa mwanamke yamekuwa ni nini? Ni mazito. Lakini anakwambia mimi najua kuoa sijui kuacha. Neno gani hilo la kifedhuli? Kama umejua kuoa utashindwaje pia kujua kuacha? Sasa katika mazingira yanapotokea namna hiyo, Uislamu umempa mwanamke haki ya kujivua katika hiyo ndoa kwa kumrejeshea mwanamume sehemu ya nini? Ya mahari aliyokupa wakati anakuoa. Hii inawafanya wanaume wawe na heshima na taadhima kwa wanawake, kwa sababu wanajua kwamba ipo sehemu ya sheria ambayo huyu mwanamke inampa uhuru, kwa nikae naye kwa nini? Kwa adabu na kwa wema. Nikijifanya hamnazo, anapo mahala pa kufanya nini? Pa kutokea. Lakini nne, Uislamu umempa mwanamke haki ya kushiriki kwenye siasa. Anao uwezo wa kusimamia baadhi ya majukumu katika masuala ya nini? Ya kisiasa. Na hili Mwenyezi Mungu amelibainisha, kapitieni katika Qur'ani katika sura ya 9 aya ya 71 na katika sura Tinamli aya ya 22 na 23 na ya 34 na 35. Kushiriki katika siasa mwanamke anaruhusiwa, alimradi achunge mipaka ya Uislamu, mipaka ya stara yake na mipaka ya stara ya Kiislamu kama alivyoelekeza Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini tano, haki ya kumiliki mali, haki ya kushiriki katika uchumi na kumiliki mali. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wala msitamani vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewafadhilisha baadhi yenu kwa vitu hivyo kuliko wengine. Wanaume wanayo sehemu kamili ya vile walivyovichuma, na wanawake wanayo sehemu kamili ya vile walivyovichuma. Na muombeni Mwenyezi Mungu fadhila zake, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Hii ni Surati Nisa aya ya 32. Aidha, Uislamu umeharamisha mwanamke kuchukuliwa mali aliyonayo pasina ridhaa yake, kama ilivyokuja katika Surati Nisa aya ya 20 na 29 na katika Surati Al-Baqara aya ya 188. Kwa hiyo Uislamu umempa mwanamke mamlaka kamili ya kumiliki nini? Ya kumiliki mali. Na mwanamume hana ruhusa kisheria ya kuichukua ile mali ya mwanamke bila ya ridhaa yake. Katika hili wanaume wengi wanaingia kwenye umasulia, hasa wale ambao wake zao Mwenyezi Mungu amewafadhilisha mali, ima ni wafanyakazi au wafanya biashara. Wanaume huwa wanazipora hizi mali kwa nguvu kiaina. Anakwambia madhali nimekuruhusu kufanya kazi, basi hudumia 1, 2, 3 katika nyumba. Hii ni dhulma. Mwanamke hana majukumu ya kuhudumia Familia. Jukumu la kuhudumia familia ni jukumu la nani? La mwanaume. Umemchukua mtoto wa watu kwa mzee wake, alikuwa analishwa, alikuwa anavishwa, alikuwa na mahala amewekwa analala, alikuwa akiugua anatibiwa, alikuwa anapata huduma zote za nini? Za msingi. Wewe umesema mie kidume, mtoto wenu naweza kufanya nini? Kumhudumia. Maana yake umebeba dhima ya baba alokuwa akiifanya. Kwa hiyo una mamlaka, unatakiwa ukamlishe, unatakiwa ukamvishe, ukampatie pa kulala, ukamtibia akiugua, na mahitaji yake yote ya lazima ufanyaje? Uyatimize, weza ana pesa au hana. Hata kama mwanamke ni multimillionaire, bado mwanaume hana haki na mali ya yule mwanamke. Aongee naye kwa mahaba na mapenzi. Mwanamke akiamua kutoa, atoe kwa radhi ya nafsi yake, lakini asitumie ubabe kwenye kuipora mali ya nani? Ya mwanamke. Mwanamke ana mamlaka kamili juu ya mali yake, na mwanamume hana mamlaka katika hiyo mali ya huyo mwanamke unless mwanamke huyo ameitoa kwa ridhaa yake. Lakini jambo la sita, haki ya kupata elimu na maarifa na kuyatumia. Mwanamke wa Kiislamu ana haki na uhuru kamili wa kutafuta elimu na maarifa na kutumia kwa mujibu wa njia za kihalali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, talabul ilm faridhatan ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Cha msingi ni kuchunga mipaka ya kutafuta elimu na kuitafuta elimu yenye manufaa na kuitumia elimu hiyo katika namna ambayo anairidhia Allah Subhana wa Ta'ala. Kwa mwanamke anatakiwa kupatiwa elimu na kuitafuta, hali kadhalika mwanaume anatakiwa kupatiwa elimu na kuitafuta. Lakini jambo la saba ni haki ya kufanya kazi. Uislamu unamhimiza mwanamke kujitahidi kufanya kazi za halali ili apate chumo la halali, hasa pale anapokuwa hana mtu aliyelazimishwa na sheria kumhudumia kwa kumtimizia mahitaji yake, kama baba, mume, ndugu wa kiume au walii mwingine anayekubalika kisheria. Lakini hata pale wanapokuwepo hao, hakatazwi kufanya kazi, lakini mhimizo wa hapa si kama ule wa mwanzo, maana kule mwanzo kwamba unakuwa ni nini? Ni wajibu. Jambo jingine, haki ya kuhifadhiwa siri. Sheria ya Kiislamu inasema ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu na mtume. Wameepushwa na ufanyaji makosa. Watu wa kawaida wanaweza kutahiniwa kwa makosa au na aibu. Kuna kauli nyingine ya kisheria isemayo binadamu wote wanafanya makosa na wabora wa wafanyao makosa ni wale wanaofanya nini? Wanaokubali makosa na kutubia. Kwa hiyo Uislamu una hali ya kumstiri aliyefanya makosa, hasa anapokuwa mfanyaji huyo makosa yake ameyafanya ima kwa siri au ameshayafanya na kufanya nini? Na kutubia. Kwa Uislamu unamtaka wote pamoja kutunziana na kuhifadhiana nini? Kuhifadhiana siri, na unakataza kumwaibisha Muislamu mwenzio. Kwa mwanamke katika sheria ya Kiislamu ana haki wa kuhifadhiwa siri kama ambavyo mwanamume vile vile ana haki ya kuhifadhiwa nini? Kuhifadhiwa siri. Katika moja wa wajibu wa kisheria katika ndoa baina ya mume na nani ni kuhifadhiana nini? Mwanaume anatakiwa kutoa siri za na mke anatakiwa kutoa siri za. Hili liko wazi katika hadithi nyingi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini haki nyingine ni haki ya kushirikishwa. Mwanamke katika sheria ya Kiislamu ana haki ya kushirikishwa katika wema na uchamungu. Tunaambiwa wataawanu alal birri wattaqwa, na shirikianeni katika wema Na wacha Mungu. Wala taawanu ala al-ithmi wal udwani, na wala msishirikiane katika dhambi na nini na uadui. Hiyo ni surati Al-Maida, aya nimesahau ni ngapi. Kwa hiyo Uislamu unamtaka mwanamke apewe haki ya kufanya nini? Ya kushirikishwa. Ashirikishwe katika mambo muhimu ndani ya familia na katika jamii inayofanya nini? Inayomzunguka. Ziko baadhi ya familia mwanamke yeye ni mtu wa samiina wa atwana, huruhusiwi kusema chochote, ni mwendo wa amri na utekelezaji. Hiyo ni kinyume kabisa na mafundisho ya Uislamu. Ubabe hauna nafasi katika nini? Katika maisha. Mwanamke ni mwenza wa nani? Wa mwanamume. Na mwanamke ni rafiki wa nani? Wa mwanamume. Kwa hiyo anapaswa kushirikishwa na anapaswa kuthaminiwa na anapaswa kusikilizwa. Mfano wa kusikilizwa na kushirikishwa mwanamke tunaupata kwa moja ya khalifa katika wale mahalifa wanne waongofu, Umar ibn Khattab. Pale alipozungumza kuhusiana na swala la mahari, ulifika wakati mahari zikawa kubwa mpaka wanaume wakawa wanapata uzito katika kuoa. Saidna Umari akiwa ni kiongozi akasema kuanzia sasa mahari iwe ni fixed kiasi kadhaa. Alinyosha mkono mwanamke, na Umar akampa nafasi mwanamke yule ya kuzungumza. Akasema, unataka kutunyima kile tulichopewa na Mwenyezi Mungu na nani? Kitu gani? Uhuru wa mahari. Ukiweka mahari maalumu, wenye nyingi watatunyima. Umar alisema nini? Amesema kweli mwanamke, na amekosea nani? Umari. Kwa akaitoa ile amri ambayo alikuwa amefanyaje? Ameiweka. Bado mpaka leo mahari ni uwanja wa kufanya nini? Wa kujidai. Ukimpata mume kibosili anaweza kutoa milioni 10, ahlan. Ukimpata wa hali ya kawaida basi usimbane sana mpaka akashindwa kufanya nini? Akashindwa kuoa. Japo mahari ndogo ndiyo bora zaidi, ndio yenye baraka ndani yake. Kwa hiyo Uislamu umempa mwanamke uhuru wa kushiriki, wa kushirikishwa na kusikilizwa. Lakini la mwisho kwa leo nitazungumzia haki ya uadilifu. Kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu na kufanya hisani, bil adli wal ihsan. Hii ni katika surati Nahli aya ya 90. Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu kwamba watu wafanyiane nini? Uadilifu. Uadilifu huu haubagui baina ya mwanamke na nani? Na mwanamume. Lakini mwanamke ameongezewa haki ya uadilifu kutoka kwa nani? Kwa mwanamume. Hususan mwanaume huyu anapokuwa na mke zaidi ya ruhusa ya kuruhusiwa wanaume kuoa mke zaidi ya mmoja imewekewa sharti la nini? La uadilifu. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Wameambiwa fankihu, oweni, ma twaba lakum minan nisai, katika wale waliokupendezeni katika wanawake, mathna wawili, wa thulatha watatu, wa rubaa wanne. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Sasa hapa mara nyingi unasikia watu wanaume sio waadilifu. Sasa wataoaje wake wa pili? Utampimaje mtu uadilifu hata kuoa kwenye hajaoa? Huo si utovu wa adabu wa sheria huo? Uadilifu unaonekana tayari umeshawekwa wapi? Ndani. Kwa hiyo aoe kwanza wa pili, alafu ndo umpime uadilifu wake. Usianze kuutangaza uadilifu hata huyo wa pili hajafanya nini? Hajaingia. Lakini sisi wakati mwingine wanawake ni chanzo cha wanaume kutokuwa waadilifu. Tunawafanyia vitimbi na visa vya kumfanya mke mwenzio asipate haki. Sisi wenyewe pia wanawake tunatakiwa tuchangie katika kuwafanya wanaume wawe waadilifu. Mimi binafsi Siwezi kukubali mke mwenzangu anyimwe haki nipewe mimi, kwa sababu najua simtakii mema huyo mume, sijitakii mema mimi mwenyewe, na simtakii mema mke mwenzangu. Tuko hawa wanne na uadilifu upo. Sasa nyie wenzangu, sijui huwa mnaogopa nini? Ndoa ni mashindano bwana, na huwezi kushindana kama uko peke yako. Utajipimaje sasa kama unayaweza na uko mwenyewe? Mi mashindano nayaweza. Kwa hiyo ameingia wa pili, ahlan, wa tatu ahlan, sasa tumeshatimia wanne, tumlee mume. Uongo uongo? Acheni woga na msisingizie kuambia wanaume sio waadilifu. Aoe kwanza ndo utamuona ni mwadilifu au sio mwadilifu. Na akishaoa, wewe si kiongozi, msaidie kuwa nani? Ya kwangu hayo tu. Nahamia kwenye kipengele cha mwisho, kipengele cha tano, nafasi ya mwanamke wa Kiislamu katika jamii. Nafasi ya kwanza ya mwanamke wa Kiislamu ni mlezi wa familia na jamii kwa ujumla wake. Wewe mwanamke, kwanza kabisa ni mlezi wa nini? Wa familia. Uislamu umempa mwanamke dhamana ya kulea. Wewe ndio unatakiwa ufanyaje? Ulee. Wewe ndiye mlezi wa mume, wewe ndiye mlezi wa watoto, wewe ndiye mlezi wa jamii nzima kwa ujumla wake. Ukiona jamii iko hovyo, maanake wanawake tumeshindwa kufanya kazi yetu. Lakini pili, mwanamke ni kiongozi. Mwanamke ni nini? Ni kiongozi. Kwa nini nasema mwanamke ni kiongozi? Huwezi kuwa mlezi alafu usiwe kiongozi. Uongozi unaanzia ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Wewe ndio wa kuwaongoza na kuwadirect watoto wako waende katika misingi iliyokuwa sawa sawa. Tulipoambiwa kwamba inni jailun fil ardhi khalifa, haikusema mwanamume peke yake, bali mwanamke pamoja na nani? Pamoja na mwanamume. Lakini tatu, mwanamke ni mshauri wa familia na ujamii kwa ujumla wake. Wewe ndio mshauri mkuu wa familia. Usiache mambo katika familia yanakwenda hovyo hovyo. Timiza wajibu wako wa kushauri ili mambo yapate kwenda sawa sawa. Lakini nne, kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo ya familia na jamii inayomzunguka. Mwanamke unapaswa kushiriki katika shughuli za kimaendeleo. Kwanza, maendeleo ya familia yako, lakini pili, maendeleo ya jamii nzima inayokuzunguka. Lakini tano, kufanya biashara na kuongeza pato lake binafsi, la familia na la jamii. Kwa nini? Kwa ujumla wake, kukuza uchumi wake na uchumi wa nini? Wa jamii. Mimi huwa mara nyingi napendaga kuwaambieni, ukitaka upewe ruhusa kwa urahisi, usiombe vitu viwili kwa wakati. Vitu gani? Ruhusa na nini? Kama mfuko wake akiuona kwamba hautoshi, atakunyima ruhusa ili na hela zake asifanye nini? Lakini kama unaomba kimoja, anakupa. Sasa wewe ruhusa uniombe, na nauli pia uniombe, unakwenda kwenye harakati. Lakini hilo haliwezi kuwezekana la kuomba kitu kimoja kama hatujishughulishi. Kama unakuwa wewe ni tegemezi, unamtegemea mwanamume kwa 100%. Jishughulishe hata kwa shughuli ndogo ndogo tu za kuzifanya pale pale ndani ya nini? Ya nyumba yako, ikakuongezea kipato. Mambo madogo madogo ukawa unayamaliza wewe mwenyewe, mpaka wanja shilingi 500 unataka uombe. Kila kitu unataka uombe, mwisho anakuona mzigo. Hausaidii katika nyumba kitu chochote. Hata mtoto akikumba, mama naomba shilingi 200, unakwenda kuiomba kwa baba. Sijui baba yako afanye nini? Aje. Hapana jamani, Uislamu na sisi umetupa Nafasi, ruhusa ya kufanya kuongeza kipato katika wewe binafsi, familia. Tujifunze kutoka kwa mama yetu Bi Khadija. Alikuwa ni nani? Milionea. Tujifunze kwa wanawake wengine wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna miongoni mwao walikuwa ni manesi, kuna miongoni mwao walikuwa ni madaktari, kuna miongoni mwao walikuwa ni wafanyabiashara wakubwa. Walijishughulisha. Kwa na sisi tunapaswa kujishughulisha, ndipo tutakapoweza kuipeleka dini ya Mwenyezi Mungu mbele. Katika kupeleka dini ya Mwenyezi Mungu mbele ni mambo haya, biamwalikum wa anfusikum. Imetangulia mali ndio ikafuata nafsi. Unataka kwenda nauli huna, panaendeka? Utatembea kwa miguu? Kwa hiyo tujitahidi katika hilo. Lakini jambo la mwisho, mwanamke anatakiwa kutafuta elimu na kuitumia elimu yake kutatua changamoto za aina mbalimbali kuanzia ngazi ya familia na jamii kwa ujumla. Tusome. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Tusome kwa jina la Mola wetu. Tusome tujue dini yetu. Tusome tuijue dunia yetu. Tusome tuwe wataalamu wa aina tofauti tofauti. Itatusaidia kwanza sisi wenyewe kuishi vizuri. Itatusaidia kufanya ibada kwa usahihi, lakini itatupa heshima katika jamii. Jamani, nyewe kusoma ni kuzuri na ni raha. Siku moja, unajua mara nyingi sisi tunaovaa hivi tunadharaulika, eh? Hatuonekani kwamba ni wasomi, eh? Siku moja nimekwenda hospitali, siku nyingi kidogo. Nilipokuwa nimekaa pale, akawa amesimama daktari na nesi. Nesi akawa anamwambia daktari kwamba huyo mgonjwa anatakiwa nini. Wakaanza kuzungumza kwa Kiingereza, wananisema mimi nimekaa pale pale. Yaani wanatusema sisi wanawake wa kinini? Wa Kiislamu. Na akawa anazungumza kabisa, yani mimi hawa wanawake wa Kiislamu mimi siwapendi sana, hasa hawa wanaovaa magubigubi hawa. Kwa hiyo akiingia huku ndani, hata kama anaumwa kidole, lazima nimvue hizo nini? Hizo stara zake. Lakini walikuwa wanazungumza kwa lugha ya nini? Ya Kiingereza. Wakaniona mimi na hijabu zangu mbumbumbu. Kwa hiyo wakaongea, wakamaliza. Baada ya pale daktari akaingia kule kwenye chumba chake cha nini? Cha udaktari. Alafu yule nesi akaniambia ingia. Kama daktari hajamaliza kuingia mlangoni, na mimi nikawajibu pia kwa Kiingereza kama hamwezi kuniingiza huko sababu mmekusudia kunidhalilisha. Kwa hata kama ninaumwa kidole utanivua nguo zangu. Kwa I'm not ready for that. Kwa naomba nirudishieni my document. Nitakwenda katika hospitali nyingine. Wakabaki wamefanya nini? Wametahayari. Wanafikiri kwamba sisi tukishavaa hivi hatujasoma. Kumbe tuna madigiri yetu, tuna masters yetu, mpaka ma PhD tunayo. Uongo. Lakini wakishatuona kwamba sisi ni wanawake wa Kiislamu, wanajenga nini? Wanajenga dharau. Kuna siku moja niko na rafiki yangu mmoja kipenzi, Ukti Farida. Sasa trafiki katusimamisha, akaanza kuleta ujinga wake yani na nini? Na dharau. Akajifanya kuleta ungenge ungenge hivi. Tulimwagia ungenge mpaka alikimbia. Kwa tusome ili tusidhalilishe dini yetu. Tusome ili tuijue dini yetu, lakini tusome ili tuijue dunia yetu. Tukiwa madaktari wanawake wengi Waislamu, tutadhalilika? Leo hii ukienda katika hospitali ya SMV, hata utakiwe kufanyiwa operation kubwa, unafanyiwa chini ya usimamizi wa wanawake watupu, tena wa Kiislamu wenye stara zao. Mimi nimefanyiwa operation ya mtoto wangu huyu mdogo, wallahi hadi unajisikia raha. Nimezungukwa na madaktari Waislamu na stara zao wote 6 sijui 7 waliokuwa wamenizunguka ni wanawake watupu, tena Waislamu. Wanataka kwanza, wananiambia kwanza niombe nini? Niombe dua.
Na nijikabidhishe kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kabla sijaingia walinikumbusha kuswali rakaa mbili, kulikabidhi jambo kwa nani? Kwa Allah. Daktari kabla hajaingia kaswali rakaa mbili, kulikabidhi jambo kwa nani? Kwa Allah. Nusu saa ndogo jambo limeshafanya nini? Limeshaisha. Kwa nini? Ni wasomi lakini pia ni Waislamu. Allah mbele, utaalamu unafuata nyuma.